Leo tunajifunza kwa habari ya packaging au vifungashio. Ndio somo ambalo tunajifunza siku ya leo. Vifungashio ni muhimu kwa kila mtu mmoja ambaye anafanya biashara, na vifungashio ni msingi mzuri katika kuimarisha biashara. Kwa hiyo leo tutajaribu kuangalia juu ya vifungashio kwenye biashara zetu na jinsi ambavyo vifungashio vinaweza vikaleta tija kwenye maendeleo yetu ya biashara kwetu sisi kama wajasiriamali na wafanyabiashara. Sasa tuanze kwa kuangalia hizo vifungashio. Imani yangu kwamba vifungashio sio neno geni sana kwetu sisi, si ndio jamani? Sio neno geni kwa sababu wafanyabiashara wengi tumeviona, wengine tunavyo na wengine tunavitumia tayari. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana kwetu sisi kama wafanyabiashara. Lakini tuanze kwa kuangalia vifungashio ni nini. Iko ndo kitu cha kwanza ambacho tuanze kwa kuangalia. Eti jamani, vifungashio ni nini? Vifungashio, ukisikia packaging, ukisikia kifungashio, unaelewa nini? Karibu.
Ni kitu chochote ambacho unawekea kitu. Kama ni karatasi au ni gazeti au nailoni, chochote ambacho kifungashio.
Kifungashio ni kitu chochote ambacho unawekea kitu. Asante. Mwingine atuambie vifungashio ni nini? Tunapozungumza vifungashio, wewe unaelewa nini? Karibu.
Kifungashio ni kifaa ambacho ni kibebeo cha ile bidhaa ambayo wewe unaitengeneza.
Asante. Vifungashio ni kibebeo cha bidhaa ambayo wewe unaitengeneza. Asante. Mwingine? Haya, tuangalie basi tafsiri hii ya neno vifungashio. Vifungashio au kifungashio kina tafsiri nyingi, na kila mjasiriamali anaweza akatafsiri neno kifungashio kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anakitafsiri. Lakini kwa tafsiri nzuri ambayo tumeiandaa mimi, kifungashio ni kifaa maalum kilichoandaliwa kwa ajili ya kufurushia kiasi chochote cha bidhaa. Hiyo tafsiri ya kwanza. Kifaa chochote ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kufurushia bidhaa, hiko tunakiita ni kifungashio. Lakini pia kwa maana nyingine tunasema kifungashio ni kitu chochote kilichotengenezwa kitaalamu na kilichofungasha bidhaa ili kuiwezesha bidhaa fulani. Kifaa hiki kinatengenezwa kitaalamu kutokana na bidhaa ya mtu ambayo ye mwenyewe anayoitengeneza. Kwa hiyo ukiwa ni mjasiriamali wa sampuli yoyote, ni lazima uwe na kifaa au uwe na vifaa ambavyo vile vifaa ndivyo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kubebea hizo bidhaa zako. Kwa vile vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kubebea zile bidhaa zako, vile vifaa tunaviita vifungashio au kwa Kiingereza tunaita packaging. Twende kwenye faida za vifungashio, kwamba vifungashio vina faida gani?
Aya, nyie niambieni, vifungashio kwani vina faida gani? Kwani kuna faida gani ya kuwa na vifungashio? Moja, inafanya bidhaa kuwa salama. Inaifanya bidhaa kuwa na thamani. Dabet. Inaweka wepesi wa ubebaji. Na inatunza hiyo bidhaa. Mchanga. Bidhaa inakuwa na thamani zaidi. Bidhaa inakuwa na mvuto. Hizo ni faida za kifungashio. Kwa hiyo ziko nyingi faida za kifungashio, lakini hizo ni chache. Faida ya kwanza tukijumlisha na hizo za kwenu ya kifungashio ni kumtambulisha mzalishaji. Kumtambulisha. Faida ya kwanza ni nini? Kumtambulisha mzalishaji. Huyu ni nani? Hajulikani? Kweli hamumjui?
Hiyo chupa inakuwa na maji ya moyo na safi yale ya mo. Mo.
Nani?
Mo.
Jamani, nani huyu? Hello? Mmenielewa? Haya. Nani huyu? Nani? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ukiona hii unamuona nani? Bakhresa, si ndio? Haya. Nani huyu? Nani huyu? Coca-Cola. Azam Cola. Coca-Cola, Azam Cola. Nani huyu? Si mmenielewa eh? Kwa hiyo kifungashio kina faida moja ya kifungashio ni kumtambulisha nani? Mzalishaji. Ndo faida ya kwanza ya kifungashio. Hauhitaji maelezo mengi. Hakuna sehemu hapo palipoandikwa sijui Azam Cola. Hakuna sehemu hapo palipoandikwa Mo. Lakini anywhere ukikutana na hiki kifungashio unajua kabisa huyu ni nani? Ni Mo. Vipi wewe mwenzangu? Tukiona nini tunakuona wewe? Eti. Vipi wewe mwenzangu? Kwa hiyo kazi ya kifungashio ni kumtambulisha mzalishaji. Kwa hiyo ukiwa mjasiriamali ambaye unachukua sabuni yako unaipaki humu, halafu unaenda kuiuza ile sabuni yako, watu wanamuona nani? Wanamuona Mo, hawakuoni wewe. Si mnanielewa? Kwa hiyo kila unapopeleka bidhaa yako mahali, watu hawakuoni wewe. Ndio maana unaweza ukakuta ni mjasiriamali lakini ameshafanya biashara huo ujasiriamali wake kwa miaka 5, kwa miaka 6, lakini watu hawamtambui yeye kwa sababu packaging haimuelezei yeye. Packaging haimtambulishi yeye, inamtambulisha mtu mwingine. Kwa hiyo faida ya kwanza ya packaging ni kukutambulisha wewe mzalishaji. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ya Ya packaging au kifungashio ni kutunza ile bidhaa yako, kwamba kifungashio chako kinatumika kuitunzia ile bidhaa yako, iwe sehemu ambayo imetunzwa vizuri. Kwa hiyo kazi ya kifungashio ni kutunza ile bidhaa ambayo wewe kama mjasiriamali unakuwa umeitengeneza. Lakini faida ya tatu ni kuitambulisha bidhaa kuwa ni bidhaa ya aina gani. Hello? Kuitambulisha bidhaa kuwa ni bidhaa ya aina gani. Hii ni bidhaa ya aina gani? Kimiminika, si ndio? Kwa maana ya kwamba utakapokiona hiki kifungashio popote utasema humu ameweka unga. Kwa hiki kifungashio ukikikuta sehemu yoyote, automatic utajua kabisa hiki kifungashio ni kwa ajili ya vinywaji. Kwa hiyo kifungashio cha design hii ni kifungashio ambacho kinakuonesha kabisa hiki kifungashio ni rasmi kwa ajili ya vimiminika, ni rasmi kwa ajili ya vinywaji. Hiyo ndo faida ya tatu ya vifungashio, kwamba kifungashio kinaitambulisha bidhaa kwamba hii bidhaa unayoiuza ni bidhaa ya aina gani. Faida ya tatu ya kifungashio ni kusafirishia ile bidhaa. Bidhaa zetu tunazisafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kifungashio kinakuonyesha au kinakupa nafasi ya kuisafirisha ile bidhaa yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo faida ya kitambulisho nyingine ni kuhakikisha kwamba unasafirishia ile bidhaa yako ambayo wewe unakuwa umeitengeneza. Kwa hiyo ni faida ya ngapi? Faida ya tano ni kuzuia bidhaa isiharibike. Kuzuia bidhaa isifanyeje? Hiyo ni faida ya tano. Kwa maana kifungashio kinazuia bidhaa isiharibike. Kuna changamoto kwa wajasiriamali wadogo wanapochagua vifungashio. Viko vifungashio ambavyo wajasiriamali wanavitumia vinasababisha zile bidhaa ziharibike. Kwa mfano, mtu anafanya packaging ya unga, lakini ile packaging yake ameiweka kwenye lailoni, kwenye mfuko wa lailoni. Lakini nikizungumza lailoni si mnanielewa? Kwa hiyo ameweka kwenye lailoni, lakini ule unga wake ametoka kuusaga pale pale amepotoka kuusaga anaupaki. Kwa hiyo wakati anaupaki ule unga unakuwa una ule mvuke. Si mnanielewa? Ule mvuke unapofungwa kwenye lailoni, naomba hii karanga yako dada. Kwa hiyo akisha ubana unga wake, ameubana kwa staili hii, ule mvuke wote ukitoka unarudi pale ndani. Kinachotokea ni nini? Ule unyevunyevu. Kinachotokea baada ya unyevunyevu ni nini? Unaoza. Kwa hiyo anampelekea mteja, ametengeneza, amepaki, anazungusha, anampelekea mteja. The time anapoufikisha ule unga kwa mteja, mteja akiufungua ule unga wake unakuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, umevunda, si ndio? Unakuwa kitu cha pili, unakuwa na ukungu au unakuwa mchungu. Kwa mtu akipika tu ule unga wake unakuwa mchungu. Akija hivyo anakupa feedback, unga ulioniletea ni mchungu, ukiupika ni mchungu. Ni mchungu gani? Mbona mimi napika uko vizuri tu na wala hauna uchungu? Kwa sababu ulipoutoa tu pale kwenye mashine ukaupaki kwenye kifungashio ambacho hakiruhusu ile hewa kufanyeje? Kutoka. Kwa kama kile kifungashio akiruhusu hewa kutoka, matokeo yake ule mvuke unarudi ndani, ule unga unaharibika, unavunda, unaoza, unakuwa mchungu. Na mwingine ukienda mbali zaidi unaotoa na wadudu. Kwa hiyo Kazi ya kifungashio kinatakiwa kizuie kuharibika kwa ile bidhaa ambayo unakuwa umeitengeneza. Hata hizi karanga, kuna mfungashaji asipojua jinsi ya kuzifunga, 2 days or 3 days ukizila hizi karanga zimelainika. Simesha kukutana nazo. Kwa nini? Kwa sababu mjasiriamali huyu ametengeneza kifungashio ambacho hakizuii ile biashara yake isiharibike. Kwa ukisha kaa na zile karanga zako siku 3, yule atakaye kula wa kwanza anakula zile karanga ni laini kabisa, haziwi tena nzuri. Nasema uongo? Kwa sababu haziwi nzuri, siku nyingine akija asante, leo niko vizuri, nimeshiba. So akiwa anakumbuka yale makaranga yako aliyokula kule yameloana. Kwa unapochagua kifungashio, moja ya faida ya kifungashio kwa mjasiriamali ni kuhakikisha kile kifungashio chako kinazuia bidhaa yako isiharibike. Kwa hiyo kama mjasiriamali lazima wewe uwe mjanja. Unapoianzisha ile biashara yako unakuwa unasoma aina ya kifungashio ambacho wewe unachokitumia kinazuia ile biashara bidhaa isiharibike au kinasababisha ile bidhaa iharibike. Kwa hiyo ukigundua kile kifungashio unachokitumia kinasababisha ile bidhaa yako iharibike, maana yake muda mfupi unatakiwa ubadilishe kile kifungashio chako. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo hiyo ni faida ya tano. Lakini faida ya sita ni kuelezea utumiaji wa bidhaa. Kuelezea utumiaji wa nini? Kwa kifungashio sometimes kinaelezea utumiaji wa bidhaa. That hicho ni kifungashio. Ngoja nitafute hapa. Mmesha kukutana na hizi chupa hizi. Chupa kama ya soda ya chupa, soda ya chupa ya kopo. Kopo au Grand Malt, si ndio? Si mnaona ile Grand Malt ilivyo? Maana yake kile kifungashio chenyewe kinakuelekeza jinsi gani utakavyofanyaje, unavyotumia. Si mnanielewa? Hauwezi kusema Grand Malt ukate lile chupa ndo utumie. Kwa kifungashio chenyewe, moja ya faida yake ni kumuelezea mtumiaji jinsi ya utumiaji wa ile bidhaa. Aina ya faida ya saba, kifungashio kazi yake ni kumvutia nani? Kumvutia nani? Kwa hiyo mjasiriamali ukibugi kwenye kifungashio, umebugi kwenye mteja. Ukibugi kwenye kifungashio, umebugi kwenye biashara. Na ndio maana utakuta mtu aliyeweka sabuni kwenye hichi kifungashio cha mtu mwingine anaiuza sabuni shilingi ngapi? 1000. Wakati aliyeweka kwenye kifungashio chake anauza shilingi ngapi? 2000 mpaka 3000. Si unaona ilivyo tofauti? Lakini ukiweka kwenye hiki kifungashio mpaka umshawishi mteja anunue, kazi unayo. Yaani mwingine atanunua kwa aibu tu, ndo rafiki yake sasa atafanyeje? Lakini ukiwa na kifungashio, kile kifungashio kinamvutia mteja. Kuna bidhaa zingine umewahi kununua hata ulikuwa hutaki kununua, lakini ilivyo imevyopakiwa vizuri unanunua. Kwa nini? Kwa sababu kifungashio kinatengeneza, hiyo ni faida nyingine tena ya chini. Pamoja na kumvutia mteja, kifungashio kinatengeneza trust. Sema trust. Kifungashio kinatengeneza uaminifu. Kinatengeneza nini? Jinsi ulivyo pack ile bidhaa yako tofauti kabisa na jinsi ambavyo ulivyo. Kifungashio kinatengeneza trust. Pamoja na kumvutia mteja kinatengeneza nini? Trust, kwamba uaminifu, kwamba huyu kama kifungashio chake kiko hivi, hata bidhaa yake ndani itakuwa. Kwa hiyo kinachomvutia mteja kuja kununua bidhaa yako kwa mara ya kwanza ni aina ya kifungashio ulichokitumia kwenye ile bidhaa yako, ndio kinachomvutia mteja. Kwa hiyo faida ya kifungashio ni kumvuta mteja, na ndio maana utakuta watu wengi ambao wanafanya biashara wanawekeza sana kwenye vifungashio. Sana, wanawekeza sana kwenye vifungashio, kwa sababu kifungashio ndio kitu cha kwanza kinachomfanya mteja ainunue bidhaa yako.
Bidhaa ni kitu cha pili kinachomfanya mteja arudi kuja kununua ile bidhaa yako. Hello? Bidhaa yako ni kitu cha pili kinachomfanya mteja arudi tena kuja kununua nini? Bidhaa yako. Lakini kifungashio ni kitu cha kwanza kinachomfanya mteja anunue bidhaa yako. Si mmenielewa jamani? Ukichukua hii karanga, ukachukua na hii, una hamu ya kula karanga, utaanza kununua ipi? Ya kwenye? Huwezi kuanza kununua hii. Hizi karanga hizi zinawezekana zikawa ziko sawa. Ngoja nijaribu. Nimeguess tu, lakini sijui. Ya, ananunua kwa sababu it's packing well. Na akija tena mtu mwingine kwenye hiki kifungashio akiweka lebo hapa, alafu kikawepo hiki plain na kiwepo cha lebo, unaenda kununua cha wapi? Cha lebo, kwa sababu una imani kabisa kwamba yule ameweka lebo utakuta ameandika expire date. Hello? Kwa unakuwa na imani na ile bidhaa yake kwa sababu una imani yule ameandika expire date ameandika kitu correct. Kwa hiyo packaging, faida ya saba ya packaging ni kumvutia mteja aje anunue bidhaa yako. Kwa packaging yako inatakiwa imwambie mteja ninunue, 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 ninunue. Sema, mmenielewa jamani? Kitu cha nane ni kuweka upekee wa bidhaa. Sema upekee. Upekee ni nini? Tofauti. Sema, mmenielewa? Haya ni maji, haya ni maji. Haya ni maji, haya ni maji. Lakini kilichotofautisha hapo ni nini? Packaging. Jinsi alivyofungasha huyu, jinsi alivyofungasha huyu, jinsi alivyofungasha huyu na jinsi alivyofungasha huyu, vitu viwili tofauti. Wote wanauza bei moja utakuta. Lakini nini kinakufanya useme nipe haya, nipe haya, nipe haya, nipe haya? Ni nini? Package. Kabla hatujafika kwenye aina, nizungumzie sehemu hichi sijakiandika, lakini nizungumzie sehemu ya vifungashio. Vifungashio vina sehemu hizi mbili. Kuna vifungashio vya biashara na kuna vifungashio mfanyabiashara. Kuna personal packaging na kuna business packaging au product packaging. Hello? Kwenye package nimesema kuna sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ni nini? Biashara na binafsi, package binafsi. Nawaambiaga wajasiriamali kwamba kabla mteja hajafika kwenye package ya biashara yako, anakuangalia wewe kwanza kama package. Wewe ni kifungashio cha kwanza kabla ya kwenda kwenye biashara. Si mnanielewa? Unaonekanaje? Muonekano wako ukoje? Si mnanielewa? Simama mzee Mili hapa. Na wewe hapo simama. Njoo na wewe hapa. Simameni hapa hivi. Simuona hawa? Hawa ni wafanyabiashara wa vyombo vya moto. Kwa lugha mliozoea ni madereva bodaboda, si ndio? Ukimkuta hawa walivyo kwenye bodaboda na ukanikuta Basanga mimi nina jinsi na shati ingine chafu chafu na rasta, unapanda bodaboda ya nani? Kwa nini? Wako nini? This is personal packaging. Nendeni mkakae. The same na wewe mama wa chakula. Kwa nini unabaki kuwa na mama ntilie yako vile vile? Kwenye package yako haiko sawa. Umetoka nyumbani na dera lako limetafunwa na ng'ombe, umetia hapo na ndala zako za uani, huyo umeingia pale kupika chakula. Mtu akifika pale tu akikuangalia anasema mama yangu, kama mpika chakula yuko kwenye hali hii, chakula chenyewe kitakuwa kwenye staili gani? Si mnanielewa wafanya biashara?
Kwa sehemu ya kwanza ya packaging ni personal packaging, wewe mwenyewe. Hello? Wewe ni kifungashio. Wewe ni nini? Wewe ni nini? Kifungashio. Kwa zile zile faida zilizopo kwenye biashara, kwenye package zile za biashara ndizo ziliko nazo kwako wewe. Kwa kabla haujaenda kupack biashara yako, jiangalie package yako ikoje. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ni package ya zile product zako ambazo wewe umezitengeneza. Kwa hiyo kwenye vifungashio naomba tuangalie hapa aina za vifungashio na kazi zake. Kwenye biashara tuna aina nne za vifungashio. Kifungashio cha kwanza, vifungashio vya aina ya kwanza tunaita vifungashio vya hatua ya msingi, au kwa Kiingereza tunasema primary packaging. Hizi primary packaging au vifungashio hivi vya hatua ya msingi ni aina ya vifungashio ambavyo vinagusana na bidhaa yako. Vifungashio ambavyo vinagusana na nini? Na bidhaa yako. Kwa hiyo kifungashio hichi alichotumia huyu dada wa karanga, hiki tunakiita primary packaging, kwa sababu hiki kifungashio kinakutana na bidhaa yake. Hiki kifungashio kikiwa kina reaction yoyote na bidhaa, kwa sababu kinagusana na bidhaa, kile kifungashio kinaathiri bidhaa. Na ndiyo maana utakuta sometimes watu zile bidhaa ambazo ni kubwa zaidi wanapoweka expire date, hawaweki tu expire date ya zile bidhaa, wanaweka expire date ya kile kifungashio pia. Si mnanielewa? Kwa sababu kile kifungashio walichokitumia kina reaction na ile bidhaa ambayo iko pale. Kwa kama kile kifungashio kina reaction, maana yake ni kwamba kile kifungashio kiki expire, ile bidhaa haibaki salama. Hello? Mnanielewa eh? Kwa vifungashio vyote ambavyo vinagusana na bidhaa tunaviita vifungashio vya hatua ya msingi. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali ni lazima uwe makini sana na vile vifungashio vya hatua ya msingi vinavyogusana na bidhaa yako. Vifungashio vya hatua ya msingi vinaweza vikafanya ile bidhaa yako isipendwe. Mnanielewa jamani? Vinaweza vikafanya bidhaa yako isipendwe. Kwa mfano, mtu anauza maandazi, anapack kwenye mifuko maandazi kwenye mfuko wa design hii. Nini kinatokea? Eh? Havionekani? Ndio kitakachotokea. Eh? Mafuta yatafyonzwa huku. Kwa huku kutakuwa kuna ramani ya kitumbua, huku mafuta tena ramani. Kwa mtu akiona hivi bidhaa ni uchafu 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 uchafu. Simenielewa? Kwa hiyo hicho ni kifungashio cha aina ya kwanza. Lakini kifungashio cha aina ya pili tunaita hatua ya vifungashio vya hatua ya pili tunaviita secondary packaging. Wote tuseme secondary packaging. Secondary packaging ni vile vifungashio ambavyo ni mkusanyiko wa vifungashio viwili ambavyo ni vifungashio vya awali na vifungashio vya kusafirishia. Vifungashio vya awali na vifungashio vya kusafirishia. Hiyo ni aina ya pili ya packaging. Tunaposema vifungashio vya secondary vinakuwaje? Mnazijua dawa za rangi mbili? Eh? Dawa zile za rangi mbili zinakuwa au capsules, si ndio? Zinakuwa ndani ya chupa. Si mmenielewa? Chupa au kifungashio cha ile bidhaa primary ni nini? Eh?
Plastiki ile iliyobeba unga, kile ndio kifungashio cha kwanza. Watu wengi huwa wanaamini na ile ni dawa, lakini ile ni plastiki iliyobeba ile dawa ili dawa ifike tumboni. Kina survive kwa dakika chache tu, kinayayuka, dawa ile inapasuka. Si mnanielewa jamani? Kwa ile unapomeza ile dawa, kile ni kifungashio. Kwa kile kifungashio kazi yake tumesema faida ya kifungashio ni kusafirisha pia bidhaa au kubebea bidhaa. Kwa kazi ya kile kifungashio kimewekwa ili kuweza kubeba ule unga uweze kufanyaje? Uweze kufika tu tumboni. Kikifika tumboni kinayayuka ndani. Kwa kile kifungashio cha kwanza tunachomeza tunakiita primary packaging. Lakini secondary packaging ni kile kifungashio cha pili ambayo ndio ile chupa. Si mnanielewa jamani, nafanya biashara? Kwa hiyo kwenye biashara una uwezo kuwa na bidhaa ambayo ina primary packaging na ina secondary packaging. Kwa hiyo unapoenda kwenye utaalamu zaidi, unapokuza biashara yako, lazima uwe na utaalamu wa kujua expire date ya vile vifungashio vyako vyote viwili. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ya pili au hatua ya pili ya kifungashio. Lakini hatua ya tatu ya kifungashio tunaita tertiary packaging. Tuseme wote tertiary packaging. Tertiary packaging ni vifungashio vya usafirishaji. Sema vifungashio vya usafirishaji. Mfano wake ni box. Ukinunua bidhaa, tuchukulie mfano huo huo wa dawa. Ukinunua bidhaa kwenye carton, unakuta zile dawa zimewekwa ndani ya boksi, si ndio? Kwa hiyo wewe unabeba lile boksi, lakini lile boksi limebeba chupa, ile chupa ndani imebeba dawa, zile dawa zimewekewa kwenye kifungashio. Kwa zile capsules ni primary packaging, ile chupa ni secondary packaging, na lile boksi ni tertiary packaging. Si mmenielewa wapendwa? Kwa hiyo unapopack bidhaa yako lazima ujue bidhaa yako inatumia aina gani ya kifungashio, ni primary, ni secondary au ni tertiary. Na hatua ya nne ya kifungashio tunaita unit load. Sema unit load. Unit load ni mzigo mmoja mkubwa unabeba bidhaa nyingi kwa pamoja, zile tunaziita unit load. Kwa unit load mfano wake ni kama container. Container ili litoke China liweze kuja Tanzania, mule linakuwa limebeba bidhaa nyingi. Kwa lile container na lenyewe ni package, lakini ni package ambayo tunaita unit load. Kwa hiyo ni package moja lakini imebeba bidhaa nyingi ambazo zile bidhaa ndani yake kuna bidhaa na zile ndani ya zile bidhaa ndani yake kuna bidhaa tena. Si mmenielewa wapendwa, eh? Kwa hiyo package tulizonazo ni aina ngapi? Nne. Tuna primary package, tuna secondary package, tuna tertiary package na tuna unit load. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni lazima uhakikishe biashara yako imepitia hizo hatua zote za packaging. Ukiona biashara yako haijafikia huko, maana yake biashara yako haijakuwa. Kwa hiyo package zinabadilika kwa sababu ya nini? Sababu ya kwanza, mabadiliko ya jamii. Mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya jamii yanasababisha ubadilishaji wa package. Hapa ni mabadiliko ya jamii au mabadiliko ya mazingira. Kuna mazingira ukishabadilisha au ukishabadilika unabadilisha package. Haya ni afya na haya ni afya, lakini package mbili tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wanapeleka tu haya maji. Nenda kwenye mikutano, nenda kwenye mikutano, ushakuta Kilimanjaro ya lita 1.5? Eh? Unakuta lita ngapi? Nusu lita. Jamii, mazingira yanakufanya ubadilishe nini? Package.
Kwamba hii package ni ya mikutano, kwa hiyo naiweka nusu lita. Hii package ni kubwa sasa, anabeba mtu mmoja. Yaani ukienda kwenye mkutano ukimwekea mtu lita 1.5 pale, kwanza anakushangaa. Tena anaweza akakuuliza, sasa mimi hili lote nalibebaje hili? Lakini ukimwekea vile vidogo vidogo anakunywa vitatu. Anakunywa yale yale, lakini ukimwekea ile kubwa anakuambia sasa hili lote unaniwekea la kazi gani? Kwa hiyo mazingira au mabadiliko ya jamii yanaweza yakakufanya wewe mjasiriamali ukabadilisha package. Na ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya packaging na labeling. Na wewe kama mjasiriamali lazima uwe mjanja kwa aina ya jamii unayoihudumia. Hawa madereva bodaboda leo na bajaji, mnaonaje ukiwa na Fekon barabarani?
Haupakii kwa sababu ni pikipiki zilishapitwa na wakati kwa hapa mjini.
Ile package imepitwa na nini? Na wakati. Kwa hiyo utahangaika, mimi sipati wateja, mbona pikipiki ni mpya? Package yako ni tofauti na jamii inayokula sasa hivi. Mnanielewa wafanya biashara? Kwa hiyo jamii ndo inakufanya ubadilishe package, kwamba sasa hivi nitoke kwenye Falcon niende kwenye Boxer. Ni jamii ndo inakufanya ubadilishe. Lakini kitu cha pili ambacho kinafanya mabadiliko ya vifungashio ni mfumo wa utamaduni. Tuseme mfumo wa utamaduni. Mfumo wa utamaduni unasababisha mtu abadilishe package. Ukienda sijui niseme Buguruni, sijui wapi, kule bado kuna maji yale ya Kandoro. Maji ya Kandoro si mnaelewa. Na ukiuza haya hata mtu akuelewi ni kitu gani unachokiuza. Yaani mtu anaanzaje kunywa maji ya chupa yani? Utamaduni wao wale bado yale maji ya Kandoro kwao ni fresh tu kunywa. Kwa utamaduni unaweza ukakufanya ubadilishe package. Kuna siku moja nilimwambia hapa mtu mmoja alikuwa anauza bidhaa. Nikamwambia zipaki hizi bidhaa zako vizuri, akaniambia kule kwetu watu hawanunui. Nikamwambia ina make sense. Cha kufanya lazima uwe na package za aina mbili. Uwe na package ambayo unauza huko kwenu kwa sababu ya utamaduni wa kwao, na uwe una package ambayo unaiuza sehemu nyingine kwa sababu lazima ukue. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo package inaweza ikabadilika kulingana na mfumo wa utamaduni wa eneo husika. Kwa mfumo wa utamaduni wa eneo husika unaweza ukabadilisha aina ya package ambayo uko nayo. Lakini kingine kinachobadilisha package ni mabadiliko ya kampuni. Hapo usiandike kamuuni, ni mabadiliko ya kampuni. Mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya kampuni yanabadilisha package. Ukibadilisha kampuni una uwezo wa kubadilisha package, unakuwa na uwezo wa kubadilisha package. Ukiangalia leo sheli ya Total imebadilishwa, imekuwa Total Energy. Kwa ile Total Energy brand yao ile yote imebadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya ile Total Energy yamesababishwa na mabadiliko ya kampuni. Si mmenielewa jamani? Kwa hiyo mabadiliko ya kampuni yanasababisha ubadilishe ile package. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya ubadilishe packaging ni ushindani sokoni. Sema ushindani sokoni. Ushindani sokoni unakufanya ubadilishe aina ya package ulio nayo. Umeshaenda kule sokoni, umeshakuta sokoni watu wana bidhaa ziko packed vizuri, we unakomaa na karanga zako ziko kwenye mfuko kama hivi. Mwisho wa siku utawalaumu wateja, wakati changamoto ni wewe. Na ndio maana tunahamasisha kwenda kwenye maonyesho. Kwa nini tunahamasisha kwenda kwenye maonyesho? Ukienda kule kwenye maonyesho, ukipitia kwenye mabanda ambayo watu wana bidhaa kama zako, utagundua kabisa washindani wako kule sokoni wanapaki kwa kiasi gani, vifungashio vyao viko kwa ubora gani. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaassess biashara yako na ukagundua kinachokuangusha ni aina ya kifungashio unachokitumia kwenye biashara yako.
Lakini kitu kingine ambacho kinatufanya tubadilishe package ni kukua kwa teknolojia. Sema kukua kwa teknolojia. Kukua kwa teknolojia kunasababisha tubadilishe package tulizonazo. Teknolojia inavyokuwa zaidi, na ndivyo ambavyo aina za package tunazibadilisha.